Chama cha ACT Wazalendo kupitia kamati ya kuisimamia serikali inatoa pole kwa waathirika wote wa mafuriko yaliyotokea alfajiri ya tarehe 3 Disemba katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za vifo vya wananchi takriban 63, majeruhi zaidi ya 100 na familia zilizoathirika zaidi ya 5600. Tunatambua na tunazipongeza juhudi zinazoendelea za uokoaji kutoka kwa jeshi, watumishi wa afya na watendakazi wengine wote walioko kwenye eneo la tukio hilo. Tunajua kuna uhitaji mkubwa wa huduma za msingi kama vile chakula, maji na dawa, ikiwemo kulemewa kwa miundombinu ya kituo cha afya kilichoko katika wilaya ya Hanang' na sehemu nyingine zinazotoa misaada ya kiafya na ya dharura. Tunajua kwamba watu hawa huwa na uhitaji mkubwa wa chakula, dawa, makazi na pia ushauri wa kisaikolojia kutokana na taharuki na kupoteza ndugu jamaa na mali uliowapata. Tunaitaka Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, kuongeza juhudi ili kuwezesha na kuhakikisha kwamba watu hawa wanafanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa na pia kuhakikisha kwamba hali hii inarudi kwenye hali ya kawaida. Sisi ACT Wazalendo, kwa kutambua hali halisi iliyoko katika eneo hili lililopatwa na maafa, tunatoa msaada wa chakula, maji na dawa ili kuendelea kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa katika kuokoa na kuhakikisha kwamba hali ya maisha ya watu hawa inarudi katika hali ya kawaida. Tunaendelea pia kuwasihi na kuwaomba Watanzania, taasisi zisizoko za serikali na taasisi za kimataifa kutoa misaada kwa ajili ya kusaidia kwenye janga hili lililotokea.